Uhali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa baada ya tukio kubwa lililofanyika siku za hivi karibuni, yani tukio la Yanga Day, na tukio hili tufahamu ya kwamba huwa linafanyika mara moja kwa mwaka, na tukio hili huwa linahusisha kwa kukutanisha kati ya mashabiki pamoja na wachezaji wao, na katika tukio hilo huwa kunakuwa na utambulisho wa wachezaji na pia kunakuwa na burudani hasa ile ya mechi ambayo inakuwa imeshaandaliwa na klabu ili kuonyesha uwezo wa wachezaji wao wapya. Sasa katika tukio la mwaka huu 2025, Young Africans wamekuja na surprise kubwa sana, ambapo naweza kusema kwamba huenda ikawa furaha kubwa sana kwa mashabiki baada ya kusikia taarifa hizo kunako kwenye tukio hilo muhimu ambalo huwa linafanyika mara moja kwa mwaka. Sasa ni kwamba kupitia wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Engineer Hersi, katika tukio hilo aliweza kuonyesha mashabiki au mbele ya umati wa mashabiki wa Young Africans moja ya kitu ambacho Young Africans hawakutarajia kukiona kunako tukio hilo. Na moja ya kitu ambacho alikionyesha mbele ya mashabiki ni pamoja na hati ambayo hiyo hati ni kwa ajili ya ardhi ambayo Young Africans wanayo pale Jangwani. Kwa hiyo wataweza kujenga uwanja wao kwa kuwa na kutokuwa na mashaka baada ya kupata vile vibali vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kukamilisha swala hilo. Na Engineer Hersi alizungumza mbele ya hadhara, mbele ya umati wa mashabiki ambao walikuwa umefurika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ya kwamba hivi sasa Young Africans itajitegemea hasa katika kutengeneza uwanja wake, na pia watakuwa na uwanja wao ambao utakuwa unatumika. Na kingine ambacho alikiongezea Engineer Hersi ni pamoja na mwekezaji katika uwanja huo. Na cha kufurahisha zaidi ni mwekezaji ambaye atakuwa miongoni mwa wawekezaji ambao watahusika katika swala zima la ujenzi wa uwanja wa Young Africans ni pamoja na GSM ambao ndiye atakuwa mdhamini wa uwanja huo. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa mhusika mkuu katika swala zima la ujenzi wa uwanja wa Young Africans. Kwa hiyo naweza kusema kwamba moja ya kitu ambacho kikubwa sana kilicho kuwa kinasubiriwa kwa hamu sana ni pamoja na huo ujenzi wa klabu Young Africans ambao ulisumbua kidogo kipindi cha nyuma baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na viswahili vingi sana hasa katika ujenzi wa Young Africans. Sasa ni kwamba kwa hiki ambacho kimeonekana, basi naweza kusema kwamba hadi hatua zilizofikia hivi sasa kwenye swala zima la ujenzi wa Young Africans, kilichobakia ni kutekelezaji, kwa sababu vitu vyote ambavyo vilionekana kwa kikwazo tayari vimesha suluhishwa au vimesharekebishwa au vimesha wekwa sawa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kilichobakia hivi sasa ni utekelezaji, hasa kwa wale wadhamini ambao watakaohusika katika swala zima la ujenzi wa uwanja huo wa Young Africans. Sasa mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu.